Ya swala lililojadiliwa katika kongamano baina ya maafisa wa polisi na wakazi wa eneo bunge la Bonchari lililopo katika kaunti ya Kisii. Kamishna wa kaunti ya Kisii Tom Anjere akizungumza na wakazi hao katika kongamano lililofanyika katika shule ya upili ya sekondari ya wavulana ya Itero ameweka mikakati thabiti ya kuwakamata na kuwatia mbaroni wahalifu ili kudumisha usalama katika kaunti ya Kisii. Hebu na tupate taarifa hiyo.
Kwa kikao ya kwamba biashara imedhoofika kwa sababu ya mambo ya usalama, na sisi tumechukua hatua. Kuna vijikaratasi nimesema mpewe, kwa sababu niliambiwa ya kwamba viongozi wa hapa wanaogopa kutaja wezi, viongozi wa hapa wanaogopa kutaja majambazi. Na hizo makaratasi mimi nataka mniandikie majina ya wale watoto majambazi na wale majambazi na wale maafisa ambao wana collaborate na majambazi. Usiandike jina yako wewe, andika. Kama hujui tafuta mtu wa kuandikia hiyo makaratasi tunataka. Tumesema vile vile pia nyumba kumi lazima iwe revitalized. Kama mnavyofahamu, serikali iko na mpango ya kulipa wazee wa mtaa, si ni kweli? Na hatuwezi lipa wazee wa mtaa ambao wamezembea kazi. There must be effective representation from the ground. Lazima tupewe habari kupitia kwa community policy, kupitia kwa wazee wa mtaa, kupitia kwa nyumba kumi, lazima tupate habari.
Us a chance just to talk about matters the youth. It was noted that matters to do with alcohol and substance abuse are rampant, and the police officers seem to be having challenges, particularly with their capacity. And we thought that we can leverage or tap into the low-lying fruits, like, for example, having frequent patrols and also increasing the number of police bases. To have a baraza with the community and just to hear their views. But we also agreed that we'll be meeting frequently, preferably quarterly, so that we can ask ourselves where we are and if there are any emerging issues that we need to be addressing as we move along.
Na inafanya kwamba hapa ndio watu wanaanzia kufanya kazi.